Siku ya jana ilipatikana taarifa inayosema Air Tanzania yakatazwa kuingia anga la Ulaya. Air Tanzania yakatazwa kuingia anga la Ulaya. Muda huu katika meza yetu ya habari tunao habari inayohusu maoni mseto ya Watanzania kuhusu Umoja wa Ulaya kupiga marufuku safari za ndege za Air Tanzania. Ungana nami moja kwa moja kwa umakini wa hali ya juu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ili sote kwa pamoja twende tukaangazie maoni mseto ya Watanzania kuhusu Umoja wa Ulaya kupiga marufuku safari za Air Tanzania. Shirika la ndege la taifa la Tanzania, yaani Air Tanzania, limejumuishwa rasmi kwenye orodha ya usalama wa anga ya Umoja wa Ulaya, yaani EU, European Union Air Safety List, likiwa miongoni mwa mashirika yaliyopigwa marufuku kufanya safari za anga ndani ya mataifa ya Umoja wa Ulaya. Uamuzi huu uliotangazwa tarehe 13 Disemba mwaka huu wa 2024 umetokana na wasiwasi wa kiusalama uliobainishwa na mamlaka ya usalama wa anga ya Umoja wa Ulaya, yaani EASA, yaani EASA. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Ulaya, Air Tanzania haijakidhi viwango vya kimataifa vya usalama wa anga. Hali hiyo imepelekea mamlaka za Ulaya kukataa kutoa idhini ya uendeshaji wa shirika la nchi ya tatu, yaani TCO. Uamuzi wa kuijumuisha Air Tanzania katika orodha ya usalama wa anga ya EU unaonesha dhamira yetu isiyotetereka ya kuhakikisha viwango vya juu vya usalama kwa abiria Ulaya na duniani kote. Tunahimiza Air Tanzania kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kushughulikia masuala haya ya kiusalama. Tumetoa ofa ya msaada kwa mamlaka za Tanzania ili kuboresha usalama wa shirika hili na kufikia viwango vya kimataifa vya usalama wa anga, amesema kamishna wa usafiri endelevu wa Umoja wa Ulaya Apostolos. Katika taarifa hiyo, EASA yani EASA pia ilitangaza mafanikio ya shirika la ndege la kimataifa la Pakistan yani PIA pia ambalo lilikuwa limepoteza idhini ya TCO mwaka 2020 kutokana na changamoto za usalama. Hata hivyo, baada ya kufanya mageuzi makubwa na kuboresha uwezo wa usimamizi wa usalama wa anga, PIA sasa limeondolewa kwenye vikwazo na linaruhusiwa tena kufanya safari Ulaya. Kwa sasa jumla ya mashirika 129 ya ndege yamepigwa marufuku kuruka katika anga za Umoja wa Ulaya, yaani EU, European Union. Mashirika 100 ya ndege kutoka nchi 15 yamejumuishwa kwenye orodha hii kutokana na ukosefu wa usimamizi wa kutosha wa usalama kutoka kwa mamlaka za anga za nchi zao. Mashirika 22 ya ndege ya Urusi yaliongezwa kwenye orodha baada ya anga za EU kufungwa rasmi kwa ndege za Urusi tarehe 27 Februari mwaka wa 2022 kufuatia uvamizi wa Ukraine. Mashirika 7 yamejumuishwa kwenye orodha kutokana na wasiwasi mahususi wa kiusalama ambayo ni Air Tanzania ya nchini Tanzania, Air Zimbabwe ya nchini Zimbabwe, Avia Airlines ya nchini Venezuela, Blue Wing Airlines ya nchini Suriname, Iran Aseman Airlines ya nchini Iran, Fly Baghdad ya nchini Iraq na Iraq Airways ya nchini Iraq. Mashirika mawili ya ndege yaani Iran Air ya nchini Iran na Air Koryo ya nchini Korea Kaskazini yanaruhusiwa kufanya safari za anga ndani ya European Union yaani EU, lakini kwa masharti maalum yakiwa na aina mahususi za ndege zinazokubalika. Akilizungumzia suala hilo jana Ijumaa Disemba 13 mwaka huu wa 2024, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema shirika hilo lipo kwenye majadiliano na mamlaka za Ulaya kwa ajili ya kuyafikia masharti husika. Ameongeza kuwa tayari wataalamu wa masuala ya anga kutoka EU wamefika nchini na wapo katika mazungumzo ATCL kuona namna ya kupata vibali hivyo. Tangazo hilo limeibua hisia kali miongoni mwa Watanzania mitandaoni ambao wameliona kama pigo kwa juhudi za Air Tanzania kupanua safari zake kimataifa hasa Ulaya. Mwanahabari na mchora katuni maarufu Masudi Kipanya ametoa mtazamo wake akisema kuwa Afrika inahitaji kujitegemea zaidi na kuwekeza katika uwezo wake wa ndani. Ni lazima Afrika ianze kujibeba. Leo unaweza kupanda ndege kutoka Afrika kwenda Ulaya, lakini ni vigumu kupata safari za moja kwa moja kati ya miji ya Afrika. Hili ni somo kwa viongozi wetu, aliandika Masudi Kipanya. Air Tanzania maarufu kama The Wings of Kilimanjaro limekuwa likijitahidi kujitanua kama shirika la ndege linaloongoza katika ukanda wa Afrika likiwa na mipango kabambe ya kupanua huduma zake kimataifa. Shirika hilo ni mwanachama aliyethibitishwa wa IATA na linaendesha safari za kimataifa kwenda China, India, UAE yaani Umoja wa Falme za Kiarabu, Oman na Afrika Kusini. Pia linafanya safari kwenda Zambia, Kenya, visiwa vya Komoro, Zimbabwe, Uganda, Rwanda, Msumbiji, Ethiopia, DRC, Burundi na lina zaidi ya safari 10 za ndani ya nchi. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.